Leo sisi kama vijana, leo sisi kama pia Dodoma FM pamoja pia na Dodoma TV, ni kwamba tumefika katika haya maeneo ya Chang'ombe, makaburi ya Chang'ombe, kwa ajili ya kuungana na wananchi wote kwa ajili ya kuweza kuhakikisha ni kwamba tunasafisha. Moja kati ya kitu, sababu kubwa zaidi iliyopelekea hili hali, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoa taka chafu majumbani kwao, wanakuja hapa wanatupa katika makaburi bila utaratibu mzuri. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao vichaka vile ambavyo vinajitokeza, raia wanakuja huko wanajificha, wakituisha piga matukio yao huko wanakuja wanajificha. Lakini pia imekuwa sio maeneo rafiki ya watu kupita, kwa sababu watu wanakuja pia wakijificha huko wanakuja wanakabwa 1 2 3. Kwa hiyo sasa tumekuja kupunguza ile hali, na huu ni utaratibu ambao Chang'ombe amejiwekea. Lakini kitu ambacho nimefurahishwa nacho pia, vijana wamejitokeza, wazee wamejitokeza, mpaka watoto wamejitokeza. Kwa hiyo unyama unakuwa ni nini? Unyama ni kuungana na vijana wenzako, ndugu zako wa karibu, na kufanya matukio kama haya hapa. Hapa sasa hivi ndio watu wanaondoka ondoka. Kwa hiyo kama wanaondoka ondoka, maana yake ni kwamba tukio limeshamalizika. Kwa hiyo ukiitwa mtaani kwako usichukulie kama wanakutesa. Amka, changamka, sio? Alafu fanya jambo lako. Mimi hapa sasa hizi mikono imesha pata ganzi kwa sababu ya kujishughulisha, yani tumelima ile hatari sana. Kwa hiyo vijana Dodoma FM kama ambavyo unawaona, ni kwamba wako strong. DJ huku kama unavyomuona katoka matizi kapitia huku, na sisi wengine tumetoka mazoezi pia tumepitia huku. Mnajisikiaje kwanza kijana?
Mimi najisikia vizuri kwamba pia zoezi limefanyika mtaani kwangu. Hapo wenyewe nikiangalia kuna ndugu zangu wengi wamelala hapa, kwa hiyo ni jambo zuri. Kama mfanyakazi wa Dodoma Media tumekifanya hichi kitu na tumekuja hapa afu na ni nyumbani, mimi najisikia faraja.
Ndevu alikuja ameichana vizuri, saizi imeshapangaranyika.
Mpaka chini huku angalia kameramani.
No sana. Meneja pia wa Dodoma FM Radio, Dodoma TV yuko hapa kwa ajili ya zoezi hili, lakini pia ni kwamba leo tumetia kambi hapa Chang'ombe kutokana na mambo ambayo tunakuja kuyafanya baadaye kuanzia sasa hivi na kuendelea. Umejisikiaje kuungana na jamii ambayo muda mwingine labda haupati nafasi au hatupati nafasi ya kukutana nao moja kwa moja?
Tumejisikia furaha na fahari kubwa kama DMG kwa kuwa ni mabalozi wakubwa na wadau muhimu sana kwenye suala zima la mazingira, na tumefurahi kwa sababu pia viongozi wamelipokea hili vizuri, kuanzia diwani, mtendaji kata, wenye viti wa mitaa, mwenyekiti wa wenye viti. Tunamshukuru sana mwenyekiti anaitwa Mheshimiwa Mtosa, kwa kweli alituambia kwamba kutakuwa na mwitikio mkubwa na tumeuona huo mwitikio. Lakini tunashukuru pia wametukaribisha vizuri kwenye eneo lao, tukaweza kushiriki usafi pamoja, na tunafurahi kwa sababu tunapofanya kitu tunafanya kwa ajili ya kuweza kupata result nzuri ya baadaye. Kuwepo kwenye eneo hili kuna matokeo mazuri tunayaona baadaye, kwamba tunaona udhibiti wa taka zinazotupwa hapa sasa unaenda kufanyiwa kazi, lakini tunaona kabisa kwamba wale ambao wana ndugu zao, jamaa na marafiki wamelazwa mahala hapa, tunaona kabisa watakuja kuwajibika kwa ajili ya kuweza kusafisha eneo hili, wasisubiri tu kuwa na kampeni kama hizi. Lakini vile vile tunafurahi kwa sababu tunaona wananchi wamehamasishwa hapa. Kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi au mwanzo wa mwezi watakuja hapa na wamemwahidi mwenyekiti, na tumeona utekelezaji jinsi ambavyo kila diwani ameorodhesha watu wake ili kubaini wale ambao hawajitokezi kwenye swala zima la usafi wa mazingira. Sasa kama taifa leo kila maeneo watu wapo wanafanya usafi wa mazingira, Dodoma yetu pia lazima tuhakikishe kwamba inakuwa safi na salama. Na tunawapongeza wakazi wa Chang'ombe kwa kuwa wamechagua eneo ambalo ni very unique. Tunaamini leo katika watu waliofanya eneo la makaburi kwenye usafi, tunaamini kwa Dodoma kata ya Chang'ombe ndio ambayo imetisha kwa kuchagua eneo ambalo ni la kipekee kabisa. Kwa hiyo tunawapongeza sana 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 DMG team, tunawapongeza. Teamwork imekuwa ni nzuri, uhamasishaji mzuri na watu wamejitokeza kwa wingi. Tumefanya usafi na sasa hivi tunaelekea pale stand kwa ajili ya kufanya show yetu ya tangaza la kitaa.
Picha ya ukumbusho tafadhali nipate na meneja katika maeneo hii haya. Yeah, tumeipata. Mpiga picha anahojiwa, aliyekuwa anahoji anahojiwa naye pia. Jomas mara moja. Hao ni baadhi ya watendaji kazi ambao walikuwa tangu mwanzoni wamechukua kumbukumbu nzima ya hili tukio lilikuwa linafanyika hapa. Halo halo.
Halo.
Ushikaji wa kamera na vile ambavyo ulikuwa unafanya kazi yako leo, umejisikiaje kuwa eneo hili?
Kwanza nimejisikia vizuri kwa sababu wananchi pia walikuwa wanaonyesha ushirikiano wa kuzungumza na nimepata mengi zaidi. Licha tu ya kuzungumzia ishu ya usafi, lakini nimepata pia kuna tatizo la kutupa taka humu eneo la makaburi, lakini kuna wizi wa misalaba unafanyika hapa, kuna wizi wa mikanda,
Hebu irudie tena vizuri. Kuna wizi wa nini?
wizi wa misalaba ya chuma, watu wanakuja kung'oa misalaba, lakini pia wanaiba mikanda ya tiles pembeni ya makaburi.
Watu wakizika?
Kwa hiyo hilo pia ni lingine ambalo nimelipata.
Yeah. Okay. Mshuti, hivi ni vifaa vyake vya kazi akiwa kazini na amehojiwa akiwa kazini, au sio? Kazi njema ndugu yangu, najua shughuli bado inaendelea. Na kwa tupo hapa tunaendelea. Sport Lady pia yuko hapa. Watu ni wengi na mambo mengi sana yamefanyika. So hii ni kwa ajili ya vijana wote, kwamba kijana ukiitwa sehemu, kijana pia ukisikia kuna mkusanyiko mtaani kwako, sio tu Chang'ombe na sehemu nyingine, hakikisha ni kwamba unatokomeza uhalifu, hakikisha ni kwamba unapambana pia kuwa kijana ambaye unajihusisha na jamii husika. Sisi kama vijana tulikuwepo hapa leo. Asante kwa kuitazama. Hii hapa ni Digital Dodoma FM, Dodoma TV. Naitwa BNG Ngela Ngela. Ciao.